Sasa baada ya kufariki nani huyu nani Igulu, akatawala mtoto wake Nkinga. Nkinga alipomaliza kutawala akafata mtoto wake Kasiga. Kasiga sasa tutaonyeshana kule kwenye vijumbe vya kule.
Mm.
Ehe, mtiririko kaendelea. Baada ya kutoka sasa yule Kasiga Nkinga ndio akatawala Kapela. Kapela Kasiga. Baada ya kutoka mtawala Kapela Kasiga, akatawala mtoto wake Igulu Kapela. Sio Igulu yani, Igulu wa pili.
Sio Ikulu. Eh.
Baada ya kutoka Igulu wa pili akatawala mdogo wake Ndwikwa. Ndwikwa Kapela wa kwanza. Halafu baada ya kutoka hapo akatawala mtoto wake Kapela wa pili.
Mm.
Wengine wamezoea tu kumuita Idama kwa sababu alitawala bado mdogo.
Mm.
Halafu moja kwa moja alipotoka yeye Idama ndio akatawala baba Ndwikwa, yani wa kunizaa.
Babako wewe. Mm.
Baada ya baba kutoka ndio akanitawalisha mimi.
Mm. Okay, sawa.
Mimi ni mtemi wa tisa.
Mtemi wa tisa kutoka hapa Ikune.
Sasa
Ukune.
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 Ehe. Nikurejeshe nyuma kidogo, umesema kwamba chanzo cha Ukune ilikuwa ni Igulu. Unataka kumaanisha kwamba hiyo nyumba tunayoiona ndio kaburi lake hapo nyuma hapo.
Ndio kaburi lake pale pale kumezikiwa hapa.
Na nikurejeshe nyuma kidogo, tumeona utamaduni umekuwa tofauti, makaburi yanavyokaa ya machifu, lakini pia na watu wa kawaida amekuwa tofauti. Kwa nini kaburi lake linakaa namna hii?
La duara.
Mm.
La duara.
Mm.
Labda mtemi kawaida kabisa ya mtemi
Mm.
kwanza akifariki waga amesema kwamba labda amefariki, hamna kimila, waga anasema kwamba amegawa ngoma, yani wakawaka ngoma. Halafu pili waga wamtaji marehemu mtemi, hamna. Hizo ni lugha tu za kiheshima. Ngawa ngoma, wakawaka ngoma, ndio wanatumia hivyo.
Manake amefariki.
Manake ndio amefariki. Sasa kufariki kwao sana sana walikuwa wanatengeneza shimo la duara hivi la mzunguko. Wanapotengeneza shimo la mzunguko, kinawekwa kiti ndani, anakuja anakalishwa. Baada ya kukalishwa ndio anaendelea na mambo mengine sasa. Isipokuwa tu na machifu humu walikuwa kuanzia Kapela mwenyewe na Kasiga baba yake na hawa.
Mm. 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 Mm.
Mila za kizamani kidogo zilikuwa ni mila potofu.
Mm.
Walikuwa wakizikwa na mtu hai.
Kivipi?
Walikuwa wakizikwa na mtu hai, maana yake kwamba yeye mtemi anatangulia mtu mzima ambaye yuko hai. Kama ni mchifu labda wa kiume anatangulia nani wa mwanamke yuko hai, anampakata mtemi ndio anaanza kufikia.
Okay.
Sasa swala hilo liliendelea tu kidogo, lakini lilikuja ikapigwa marufuku Wajerumani walipoingia. Ni maana sasa tukaendelea kuwa na makaburi ya kawaida.